Boscan, I hope uko poa. Mimi langu ni moja, nataka tu kukumbusha Shiki, wakati walikuwa live na siku ya kwanza Shiki walikuwa live na Rish Kamunge, tulienda kwa comment section yake, mimi na kierere changu nanijua Boscan, tukamwandikia hapa kitakulamba kitakulamba. Shiki alitutusi matusi hatujaiona hii dunia. Sasa ina maana kwamba ukiona cha mwenzako kinanyolewa, basi na wewe tia chako maji. Rish Kamunge alifanya watu maajabu. Haimaanishi kwamba wewe Shiki ndio utakuwa mtu mzuri kwa Rish Kamunge. Huyu Rish Kamunge after kujua mimi nilitoka Kenya alinitafuta sana mpaka akanitumia namba yake inbox.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa hapo tena. Na uje hapa na habari za msingi, sio unakuja community tu hapa. Haujatuma hatimi, haujatuma, hauna passport. Ni muyu. Moderator ambao mna uwezo wa kupanda, mnitafutieni muyu kama yuko hapo mniambie. Kama hayupo comment section, mnani hiyo guest ilivyojaa sasa. Ngoja nisikilize huko comedian anasemaje. Tutasahau mambo ya hapa, mnashindwa kufocus. Huyu ni nani? Huyu sio yeye. Sasa si mnaona sasa? Ngoja ikibidi tufunge comment section sasa hii. Tunaenda na flow mdogo mdogo afu ghafla binvu eti up me up me up me up me. Na akija hapo anataka kuja community tu na kukaa kusikiliza yani. Hizo mambo hapa kwangu haziwagi. Yuko wapi sasa? Comedian uko wapi? Simu na ambao mmetuma request, simu toke kwa hiyo guest yangu please. Simu shuke kwa hiyo guest niweze kuta huyo comedian simuoni. Comment nimvurutie hapo chini basi. Nashindwa kufocus hesabu yenu nyinyi. Nyinyi ndio mnaandika up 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 up. Kama unajiamini, andika up tena, nikukanyage na nikublock hapo hapo. Walundi. Tuendelee woto woto, tuendelee na mtaratara.
I don't know any.
Sijawaga sijui. Like ikifika hapo mlikuwa mmeanza wapi ndio nikuje nitajwe?
Sijui. I don't know.
Kwa nini ulikuwa kwa live? Ifike hapo ati tunakulana na msichana, ikafika hapo ndio niwatch your video. Kulianza wapi mpaka nikatajwa?
Hayo ni yale mambo ya trust. Wanaulizana mulifikia wapi mpaka mambo yakafikia hapo. Ukumbuke kwamba before Shiku amemwambia I trusted you. Nafikiri tunaelewana. Sasa basi anataka kujua mumefikia fikia wapi mpaka ya mambo yamekuja kwa mtandao. Thank you.
Now, mimi, I was not even talking about you. We were not even talking about anyone. Me, I was just talking kuhusu ile kesi yangu na Kioi kotini.
Another
Unajua kama kuna video Rish ikuje ilink out, ikuje you have question, mtanijibu. You gonna come and answer me because that
Umesikia hapo? Kama hiyo video ipo kweli na ikaja ikalink, utanibeba mgongoni, kitaumana. Ndio ile trust ambayo niliwaambia before. Shiku mwenyewe anajifunga, amepanic, anasema kwamba hiyo video ikivuja kitaumana. If you know, you know. Sio maneno yangu mimi, ni maneno yao wenyewe. Tulia, endelea.
itakuwa more dangerous. Itakuwa more dangerous.
I wanted to go more dangerous. Yeah, hata mimi nimetoka kushinda. Sasa mimi na wasichana mimi natuana na wao wapi?
Because kama kuna video kama hii na link out, nitauliza maswali, did you drunk this? Uli drunk?
Kudrag aje?
Mumesikia? Mumesikia? Thank you. Siongei kitu.
Si kama ako na video aachilie. Mbona hataki kuachilia? Anasema ati anaogopa. Si achilie. Mimi sijui kudate msichana.
Mimi sipendi hivi. Si unajua mimi kuna vitu za kutrend nazo na vitu zenye sipendi.
Oh, you know me better.
Kuna vitu vya kutrendi na vitu vingine ni vya chini ya maji. Sio maneno yangu, ni maneno ya Shiku. Okay.
Mimi si kwa chai.
Simu ikakatwa. Hiyo ilikuwa ni phone call ikakatwa. Sikiliza what next.
Shiko, I have met you twice only.
Hizo twice zote zinasikia kila mtu anasema tumekulana.
Sasa hawa wenye wanasema siwaachilie.
Tunaenda part 2. Nafikiri tumeshapata majibu mpaka sasa. Na mimi huyu anachotaka kukifanya, mimi ningelo zaidi nichukue uchi wa mwanamke niweke hapo. Ever never, but nimeshaona mwenyewe kwa macho. But mlikuwa chakari, mumeelewa chakari. But kama mlikuwa mna enjoy, mbona kama unajivuruta vuruta, yani unakuja slow motion, ina maana unapata utamu. Hiyo slow motion kama kweli ulikuwa upati utamu, slow motion ilitoka wapi? Hiyo slow motion, unajua ukiwa unapata utamu, kuna slow motion inajitokeza from nowhere. Unanielewa? Tunakuja tukiendelea. Endelea. Focus.
Habari zenu?
Mzuri.
Hapo sasa Rish Kamunge ndo anakuja live live sasa kuzungumza. Baada ya kutoa siri kwa simu moja kwa moja, akijua kwamba Rish Kamunge alikuwa anaongea na Shiku akijua wanazungumza kwa phone. Kumbe Shiku ako zake live. Tunapata mambo yote moja kwa moja. Na ndio maana wakaanza kujikaanga. Sasa alipokuja live sasa, sikiliza what next.
Mzuri.
So today morning kuna video zilikuwa zina trend. So I called Shiko. Nikaambia Shiko, umeona video? Nikamuuliza hizo video mbona zinasema ya kwamba mimi na wewe tuna date? Alafu nikamtumia link, yeye hakuwa ameziona. Now I want to put it here.
We Judy kuni hapo mafi. Mute her.
It's either Risha drop ama we report this account. You can report. G. I don't have a problem. Wacha kutusumbua. I want to make it very simple.
Nitawashukuru nikimaliza guys. Ngoja tuendelee tumalize mtaratara. 1 million, thank you so much guys. Mungu awabariki zaidi na zaidi, awazidishie. Mikono yenu endelee kupata baraka, isiwahi kaukiwa siku zote yani. Asanteni sana kwa mapenzi yenu na huruma yenu yani. I don't take it for granted always, mnaelewa yani. Salute kwenu majirani wote. Shukrani. Thank you.
I have met Shiko twice. Shiko alikuja kuniangalia sababu sikuwa sawa. Na sikuwa peke yangu, it was me, my mother, it was me, my mother, another girl and Shiko. Shiko alikam. Na hizo video zenye zinasemekana ziko kwa Bostani. Someone has been summoned, but amekataa kuzitoa. I don't want
Unasikia hapa hizo video ambazo zinasemekana ziko kwa Boscan. Nilikuwa sijapokea video yoyote hapo. But rafiki wake wa karibu alikuwa, guys, tulikuwa wote hapa live. Akanifuata akaniambia usinitaje, lakini video zipo, na akanitajia mwanamke ambaye ananyonywa kwenye video. Video nikapewa viewers ikapotea. Leo usiku huu hapa hapa nimetumiwa nikiwa nimekaa hapa hapa. Na yuko hapa huyu mwanamke. But siwezi kumtaja sababu bado ni marafiki na Rish Kamunge. Na siku zote katika hii dunia wanakuambia kikulacho kinguoni mwako. Angalia ni rafiki gani kwa kwenye maisha yako. But sikutaji rafiki, usijali, chai umeniletea. Rish Kamunge anasema eti video ziko, lakini kuna mtu ambaye ameitwa na DCI amekataa kwenda. Ambayo ni nani? Anadai ni TWD. TWD hahusiki na chochote kwenye hili jambo linaendelea. Na TWD anasema kwamba hajaitwa na DCI popote pale. So anasingiziwa, anaingizwa kwenye kesi ambayo haipo. So ina maana hapa Rish Kamunge anatafuta mbuzi wa kafara ni nani? Mbuzi wa kafara ni wewe peke yako. Tuendelee.
Any apology from anybody. Si amesema ya kwamba I dragged someone. My question is, mimi nililalanga kwa floor hiyo siku. Shiko walilalanga kwa kitanda. Which one is alidragiwa? Second,
Sikia, anauliza maswali sasa. Eti Shikuo alilala kwa kitanda, yeye akalala kwa floor. Mtu ambaye anaishi sexy bedrooms alituambia mwenyewe. Afu anamuuliza victim ambaye labda victim tumuite sijui ni nani. Hapa hakuna victim, wote walienjoy. Eti anamuuliza eti which one ambaye alidragiwa. Sasa mnamuuliza nani ambaye alikuwepo mkipeana utamu? Na unalalaje chini wakati una nyumba ya vyumba 6? Mbona anajirudia? Haya ni mambo ambayo amezungumza chini ya maji kule, anarudi tena live kuja kutuambia.
if alidragiwa, mbona nimtafute tena? Because there was a time I remember Moyo we called you tukuwa na Shiko na video call. I have never had issues with Shiko. Me, I don't want drama. Let it deal with it. Kuna mwingine amesema ya kwamba ngao brother yake alifanyiwa nini, ameitwa akaambiwa kuja andikishe statement, amekataa. If no, my question is just one. Why are you so hateful? I don't know this Jose.
Unaona Rish sisi si una.
Sitaki hata kuendelea zaidi. Ni kitu gani ambacho hamuelewi hapa mpaka sasa hivi? Chukueni mic ambayo mliopo hapa sasa. Ila sisambazaki vitu vya wanawake. I respect women ambaye hajanikosea mimi. Chukueni mic kwa guest.
Haya, aliye na swali aniulize. Boscan, naomba niondoke mimi sababu nimesha prove beyond doubt, sikuwa nawadanganya. Na kama ako na proof yenye mimi nimepigiwa na DCI ama huyo DCI ajitokeze huyo. Sijapigiwa simu, msiendelee kudanganywa na Rish Kamunge. Rish Kamunge is a dying donkey. Hizo ni the last kicks of a dying donkey. Yeye anajua kitu yenye ana mess, anajua mavideo alichukua. Nimesema mavideo ni zaidi ya 10. Zaidi ya 10. Zingine ni kutoka juu ya sunroof kwa kando, zingine live videos wanajirekodi wenyewe na masimu zao. Wanaweka hapo masimu, wanafanya ujinga wao. Na akisema anadanganya, na ngoja huyo DCI mwenye ataniita niende nimpelekee hizo mavideo nimwambie zikileak wewe ndio umeleak DCI.
Nipandisheni sasa huyo Shiki kama yuko. Na asije kunipayukia hapa. Mimi kazi yangu ni kumwaga chai na chai inakuwa nimeletewa. Mimi niko zangu Zimbabwe. Sipo huko mlipopeana utamu. Thank you. Na uzuri umesikia conversation yako wewe na mwenzako Rish Kamunge. Mulijianika wenyewe. Watu ni mashahidi, wamesikia kila kitu. Sio maneno yangu, ni maneno yenu wenyewe mkijianika baada ya kupanic. Ukimwambia mwenzako namna kunavyoenda. Lakini na wewe Shiki, wewe ni msichana mrembo sana. Unashikana na mtu ambaye unajua hata kama utamsaidiaje mtu ambaye anaibia watu hapa. Kuna kesi nyingine inaendelea kesho hapa ya kijana ambaye naogopa hata kuongea yani. Kijana ambaye alitoa pesa zake asaidiwe kwenda Germany. Na hizo pesa ni watu wa kwao ambao wameuza land 230K Kenya shillings. Rish Kamunge amekula hiyo pesa, amemrubuni huyo kijana wa watu. Wakakutana, wakala chakula. Walivyomaliza kula chakula, akamshika mkono, wakaenda sehemu, sijui ni sehemu gani, sijui ni hoteli gani. Walipofika pale, Rish Kamunge akampigia mwanaume mwingine akaja pale. Wakamwekea madawa ya inavyosemekana, sio maneno yangu, ni maneno ambayo yamesemekana hapa na wahusika. Wakamwekea madawa ya kulevya huyo kijana. Kijana wakamvua nguo, wakamuingilia akiwa uchi wa mnyama, wakimrekodi, which is very very wrong. Kama we ni mzazi, Utajisikiaje? Utajisikiaje yani? Baada haya mambo yote ambayo amefanyiwa kijana, hakuamka. Walibaki na kijana wa wenyewe wa 22 years, wamebaki naye kwa room for 4 days. 4 days unakaa na kijana wa wenyewe na unajua amekushtaki polisi. Then kijana alipokuja kuzinduka vizuri, akili imeshakaa sawa, kumbe walikuwa wanaangalia mpaka akae sawa vizuri, maana wamemshughulikia. Anaonyeshwa mavideo, asipofuta kesi video zitaliki, mambo yatakuwa ni mengi. Kijana aliangalia na akaangalia future yake na anasoma university, akasema hii ni dunia inaelekea wapi? Nyumbani kwao wanatafutwa kila mahali. Kijana alipotoka hapo kufika nyumbani, guess what? Cha kwanza aliambia watu, ndugu zake, waende polisi wakafute kesi. Ndugu jamaa wanajiuliza kwa nini tufute kesi, ulikuwa wapi? Hataki kusema. Tumepoteza pesa za kuwewe za kukupeleka huko Germany na vitu vingine, kwa nini kesi tufute? Wakafuta kesi. Trauma imezidi, amepitia matatizo mbalimbali kijana mpaka tunavyoongea na nyinyi hapa, inasemekana hali yake si nzuri. Kesho atakuja kuzungumza hapa, ako depression. Ndugu yake ni mwanaume mzima, alikuja hapa. Ukiona mwanaume analia machozi ujue kuna kitu, amelia mpaka makamasi. Huyo ndo Rish Kamunge. Kama we ni mwanamke, utakuwaje na urafiki na mtu kama Rish Kamunge ambaye ameliza Wakenya na watu wote hapa na waumiza kila kukicha? Ingelikuwa ni wewe, ungefanyaje? Hiyo kesi tunakuja kuimaliza kesho hapa, mutasikia mambo mengi hapa. Moyo, karibu sana.
Asante Boscan.
Nimesikia conversation ambazo zilikuwa zinaendelea pale, but wewe ni rafiki ambao unapenda ukweli. Nimegundua katika wote ambao walikuwa kwa box ni mtu ambao ulikuwa unampa ukweli ambao unauma, lakini hakutaka kuusikia. Mbona wewe Moyo hatujaona mambo mabaya? Mimi sijai kusikia mambo mabaya ya kwako hapo kwa mtandao.
Mimi hata niliambianga Shiki mara ya kwanza wakati nilimuona na Rish, nikamwambia huyu msichana stori yake achana nayo, na mpaka tukamuona mpaka kumpigia akiwa polisi. Shiki akampigia because I think sijui, na nikamwambia ile kitu mbaya sana utafanya hii dunia ni kukuwa na uhusiano na mtu ako na fraud, mtu ako na makesi za fraud. Kwa nini? Hiyo ni crime of sin pahali pake. Hata leo nikaambia Shiki, maybe hizo CCTV zinasemekana, maybe tu we ulionekana ukipita, but because uko kwa scene of crime, wewe tu utahesabiwa na hao watu. Unaona, juu si kila mtu anapenda venye Shiki analima mboga zina, si kila mtu anamtakia.
True.
Unaona, na nikamwambia kabla hata ufungukie mtu ama uingie ndani ya nyumba ya mtu, we tu kuwa na kahistory kake, unaweza ingia hadi ya kuwe wewe mwenyewe. Unaona, sasa sijui kulienda aje kukaenda mpaka ikakuwa hivyo. It is wrong, na wanawake lazima mjue, sisi tu ndio tunajianika kwa upuzi nje, and sehemu zetu za uzazi ni very sacred. So hata kama ni kushow off ama ni nini ama ni biashara mnafanya na mtu, make sure you are sober, you do it in a formal place, mwende si kwa mtu. Mtu hata anaweza kuwekea kitu kwa nyumba spray ulale. Because kuna kama tuseme for instance, Shiki anasema alidragiwa. Mbona alidragiwa? Kwa nini Shiki ulienda kwa wenyewe? Why?
Na the same time hapo kuna kijana mwingine pia ambaye amepewa hizo mambo na akaingiliwa.
Na hadi hiyo story Shiki tukakwambia huyo kuna story imesemekana wamefanya hivi na hivi na hivi, na ukaweza ambiwa pia wewe unafanyanga hivyo.
Ukitembea na mwizi utaitwa mwizi.
Shiki, na nitakwambilia hapa tu mbele ya watu kama nitakuwa mbaya nikue. I asked you what if hizo video ziko What if nikakuuliza, achana na story ingine, haziko haziko, basi haziko, but what if ziko? Sasa ona ziko, okorora nako sasa ona ziko, what will you say?
Hapo muonaga ni mpole. But ako very high. Sasa
Shiki ni poa sana, kichwa isikue tu ya kubeba vitu si, yani be smart Shiki, be smart. Ukiona tu mtu apendwi, we usijifanye ati we ndio unampenda. There is a reason apendwi. Watu wakitoroka mtu si we unamkimbilia, we si savior. Run. Ujui wanakimbiza nini, we pia potea. Sasa ona zile shughuli umejiingiza nazo. Ah.
mimi siwezi sitoshare hizi video guys. Siwezi kumdhalilisha mwanamke ambaye amejidhalilisha mwenyewe, then pia na mimi niongeze zaidi yani. But ukiangalia ni kama wana enjoy sababu na alikuwa amevaa t-shirt nyekundu. Huyu nani t-shirt ya red, huyu nani Rish Kamunge, angalia. Unafikiri nakutania kwa umbali tu na vitu vingine yani. Mimi sina makosa. Sina. Mimi naletewa chai na mwaga, ndo kazi yangu mimi. Na chai ni chai, ikija iwe chai ya blue, iwe chai ya red, ya black, sina kazi mimi. Kazi yangu itakuwa ndo hiyo, ndo hiyo hiyo. Sinaga vita na mtu, ukinichokoza na kukujia. Ila usiponichokoza tutaishi marafiki milele. Na hii chai imetoka wapi? Kwa rafiki wa Rish Kamunge ndo amenitumia. Na nimemwahidi sitomtaja kwa sababu nikimtaja ina maana nitakuwa nimekiuka masharti ya majirani, sababu nitashindwa kupata chai zingine za watu wengine kwa sababu nataja wana resource, na mimi siwezi, lazima ni protect resource. Siwezi kushare mahali popote. But ilikuwa ni starehe yao, lakini kwa nini wajianike? Na haya mambo ya kuwekeana mchele mbone kama inajirudia, ikiwa labda Shiki, labda tuseme mfano aliekewa kwa sababu hatukuwepo. Na mbona pia kwa huyu kijana mwingine ambaye kesi yake inakuja kesho pia aliwekewa ndo akafanyiwa mambo ya ajabu. Unafikiri watania? Obi hapa. Obi ya February ya hiyo issue. Hii hapa majirani. Obi. Ngoja nipunguze mwanga. Sijui kama mtaona. Hiyo hapo. Obi ndo hiyo hapo. So, sijagi tu kuongeaongea vitu namna gani. Mimi nafuatiliaga sana. Mpaka nije kumwaga chai lazima nifuatilie, nijue ukweli ni upi, nisikie pande zote mbili, nichimbe chai niipate vizuri. Na hii kwamba Rish Kamunge leo anakuja kusema kwamba alikuwa amelewa jana ameropoka, hapana. Rish Kamunge jana alikuja kuja kumwaga chai ya Peter Kioi, lakini chai ikamchoma. Yeye na Peter Kioi wana kesi zao, lakini mambo ghafla akabadilika akawa mengine yani. Lakini majirani, tafuteni marafiki ambao wamewazunguka. Ni marafiki wa aina gani ambao mmewakaribisha kwenye maisha yenu yani? Usijifanye kama Yesu. Yesu ni daraja lingine na imani yake ni mtu, yani wewe tunamheshimu dunia nzima. Dhalika Isa bin Maryam qawlul haqi alladhi fihi yamtarun. Sasa ulikuwa na Shiki unajitetea kwamba ulikwenda kumsave. Unamsave kitu gani mtu ambaye anapigwa mawe kila mahali, wanamkimbiza mwizi mpaka posta imetolewa? Au haujaona posta ambayo imetoka? Kuna posta imetoka ya operation kimbiza mwizi. Unashindwa kuwa na huruma Shikia kuangalia wanawake wenzako ambao wanalia hapa kwa mtandao kila kukicha, wanamlalamikia mtu mmoja ambaye amewaumiza kichwa. Si ni posta hii hapa.
Posta hii hapo imetengenezwa. Watu wameibiwa mamilioni na mamilioni ya pesa hapa. Bado wanaenda kushirikiana naye yani. Na kwa mujibu inasemekana pia sio wewe peke yako. Eti sio niongee au niache, si nifunguke. Lakini imeshaongeleka hapo, kwani sasa imeshaongea hapa kwenye nina evidence by the way. Ngoja nifunguke. Eti Children's Home ambao Kawira yuko, yeye na Kanyari, pia kuna mambo mengine ambayo yamejificha ya siri. Kawira mbele ya macho ya watu anaonyesha kwamba pale anapofanya mambo yao ni kwake. But chini ya, sio maneno yangu, ni maneno ambayo ameongea TWD. Sema Kanyari anahusika na mambo mengi sana. Yeye na Rish Kamunge they know each other. Na hiyo si Children's Home ambayo imefunguliwa pia kuna mambo chini ya maji ambayo si mazuri. Sio maneno yangu. Mumesikia evidence iko. Eni chukueni mic watu wengine. Mimi sina mengi zaidi hayo. Mnipeni sasa. Ongeeni guys. Coin Kores.
Boss, niruhusu niondoke mimi ndo na kesho narauka.
Oh.
Unajua mimi ndo baba na mama, so acha nikashughulike na za kwangu. Lakini mkinitaka anytime, mkitaka ma evidence zinamwagwa mbaya sana. Kwa hiyo
Kwa sababu hata huyu mtu mwingine ameniambia there is more and more videos. Ndo nimestuka.
ni kunyamaza tu, yani si mtu unajiambia jipe shughuli, shughulika na za kwako. Lakini sasa ukianza uchokozi si lazima tujibu. Haya, kwaherini.
TWD, kuwa na usiku mwema. Tumsikize Coin Kores.
Hapana, tunafaa kusikiza Cindy, yeye ndiyo mgonjwa.
Yaani wewe mambo yako ni kuchoma tu. Cindy ni mgonjwa, mgonjwa anajua kuzungumza. Cindy, msalimia majirani kidogo kama una uwezo. But ni mgonjwa guys. Umemute.
Sijaomba mtu mchango please. Hiyo mchango nunulia mama yako panti.
Yes.
Sawa?
Mute, mute. Acha client afunguke, mute.
Na pesa ya kunichangia nunulia mamako suruali.
Ana sauti.
Mnaniongelesha kama matako zenyu.
Kanyaga.
Walk.
Mgonjwa kanyaga jinsi.
Wanunulie
Hey, be. Uko ICU gani nikuje?
Metropolitan.
Metropolitan. Hiyo iko Rwanda ama Burundi?
Iko hapa Buruburu.
Buruburu.
Oh, nikuja ama uko sawa?
Unaweza kuja.
Uko Metropolitan ward number?
Emergency.
Hii ni emergency. Hey, iwo nani awachia nani haria? Pole.
Na kitu kiwa imagine majirani sometimes sote tunacheka yani. Uzuri Cindy amekuja clarify kwamba hakuomba sio mboka kwake, sio mchango, ameshajilipia bills zake zote. Hiyo pia ni, lakini si pia mgonjwa amekanyaga.
Sindi na sijui niende nimechoka. Nakuja so ni yeah.
Wala unaweza muone, you never know.
Ni emergency?
Ako emergency yani.
Emergency. Metropolitan.
Amesema yaombe mchango, ameshalipa bills zake zote.
Hey, guys, tumsupport. Wewe umejua kuacha Haria ni kitu baya. Atawacha nani Haria sasa?
Sasa kazi mtena.
Tumsupport guys, tumsupport.
Msupport vipi?
Ili nakuja. Nakuja Metropolitan.
Emu kuitaja imekuwa ngumu, emu screenshot usije ukasahau.
Kwa hiyo hospitali umesema ikoaje hii? Metropolitan.
Ay, umeona sasa. Hiyo hapo screenshot hiyo hapo.
Metropolitan.
Haya, tukienda moja kwa moja kwa Auka. Auka. Auka upo? Auka yuko mbali. Haya. Coin hachukua mic sasa tumekufikia.
Ni nini mnataka kusikia?
Umesikia chai kunavyoenda, mambo yote umeyasikia, mengine labda umeyashuhudia.
Mimi kenye inanishangaza ni watu wanastuka vinembe zikionekana. Watu wote wako hii life maana wako ni mudinyo, hata ulizaliwa juu ya mudinyo, so kinembe kuonekana is just a part of the body, ni venye tu ni kasusu, so watu wafai kustuka. Mimi siwezi stuka.
No, labda anayestuka labda ni mhusika ambaye hakutegemea kwamba itatoka yani.
Oh.
Yeah.
Ah, but kwani yeye alikuwa nadhani atapewa pombe bure akose kugongwa kinembe?
La.
Hawezi pewa kitu bure, lazima tu angedragiwa agongwe. Kwani alikuwa nadhani ni sister ya Kamunge? Si sister ya Kamunge, anacheza na Kamunge the street.
We, unamjuaje huyu Kamunge? Wewe unamtambua tambua vipi na matendo yake?
Namjua tu online na madrama.
Anyway, usiongee mengi, usikuletee obi tena. Unajua tena huyo kidogo kidogo. Haya.
Mimi hawaniwezi.
Umeimprove.
Mi mnoma.
Haya. Moyo ameshazungumza. Kolo pia una maneno gani kwa sababu umezungumzia kuhusu Cindy Kolo, kwa haya ambayo umeyasikia? Una maoni gani kwa sababu tusipoteze muda? Yeah.
Nimekuwa nikiyasikiza maneno hapa na nina tu maneno mawili. Ya kwanza ni kwamba wahenga walisema kwamba pumbavu hupata pwagu, pumbavu hupata sijui nini, something like that.
Pwagu kapata pwaguzi.
Ya pumbavu pwaguzi, pwagu pata pwabuzi. Number two, no matter how much Rich can hide out of this story, or Sheikh tries to hide out of this story, pakuweka pakao, pakuwe pakawa, paukwa, ya paukwa pakawa.
Ongea kizungu.
And kwa Biblia imesemekana kwamba linalofichwa kitakuja kuwekwa wazi. Yeah, the parable of the lampstand. Lililofichwa litakuja kuwekwa wazi, na sio jana ama ni leo ama ni kesho. Siku ni 40. Kwa hivyo letu ni macho, letu ni jicho, na jicho ni ile ya kumanina ya tukisonga
Tunakunywa chai tukiendaga.
kabisa.
Haya. Nimekuelewa.
Kan, mi ninataka kushuka lakini nataka kuwaambia kitu moja.
Ndio.
On behalf of any woman mwenye umewahi ona hizo na zikakudisappoint, pole sana. Na on behalf of Shiki aki tu msameheni, mimi nitamuongelesha, lakini marafiki pia muangaliage ni akina nani. Asante.
My sweet happy darling. My carpet. My abujubuju. Mwah. Thank you so much for the gift. Be blessed, my bujubuju. Thank you. Very important. Very slimmed. Kizungu hiyo. Makofi tafadhali. My brother. My brother, thank you so much. Appreciate you. Moyo, nimekusikiliza ushauri wako. Mimi sina unanijua, sinaga ubaya. Adui yangu ni mmoja kwa mtandao yani. Hata wale ambao wananitukana huko na huko, mimi hata sijali. Mi kazi yangu ni kunywa chai nikienda gani, na chai nakuwa nimeletewa, na nikiona chai haijakamilika nitasubiri kama tulivyosubirisha hii ya leo, tumeiweka kesho mpaka ikamilike. So mimi hizo video sitoshare kwa mtu aina yeyote. Sasa sijajua huyo rafiki yake Warish Kamunge yeye amepatia watu wangapi, ila kumtaja pia siwezi kwa sababu ameniomba nisimtaje, na siku zote ni vibaya kutaja mtu ambaye amekupatia chai kwa sababu mtu mwingine atashindwa namna kukuamini yani. Mike kwa Kenya, Kenyan Finest.
Boscan, I hope uko poa. Mimi langu ni moja, nataka tu kukumbusha Shiki, Wakati walikuwa live na siku ya kwanza Shiki walikuwa live na Rish Kamunge. Tulienda kwa comment section yake, mimi na kierere changu na nijua Boscan. Tukamwandikia hapa kitakulamba kitakulamba. Shiki alitutusi matusi hatujaiona hii dunia. Sasa ina maana kwamba ukiona cha mwenzako kinanyolewa, basi na wewe tia chako maji. Rish Kamunge alifanya watu maajabu. Haimaanishi kwamba wewe Shiki ndio utakuwa mtu mzuri kwa Rish Kamunge. Huyu Rish Kamunge after kujua mimi nilitoka Kenya alinitafuta sana mpaka akanitumia namba yake inbox. Maana alitaka mimi nimsaidie kutapeli watu na kuwaleta Dubai, na mimi mwenyewe nikakataa. Mpaka akiniona live ananitext, wewe tunaitananga Kanyenye, ananiambia wewe Kanyenye si unini box. Kuna nini? Wewe Kanyenye nipe namba. Mimi nilikataa kumpea namba yangu. Mimi niko na namba yake, alini inbox but mimi nilikataa. Kwa nini? Shiki alijua vizuri sana. Unajua Shiki anapenda pesa. Wacheni tuambiane ukweli. Shiki can do anything for money.
Funguka.
Na hata wakati alikuwa anatusi Anabenta. Hakuna mtu alidhalilisha Anabenta hii TikTok kushinda Shiki Kariuki. Hakuna mtu alitusi Anabenta hii TikTok kuliko Shiki Kariuki. Apart from kukua yeye ni rafiki wa Anabenta wa ndani, lakini yeye ndiye alikuja akamtusi. Mpaka wakati Shamiri alishikwa, yeye mwenyewe alikuwa anacheka live akisema, yeye bwana Anabenta ameshikwa. Unaona? So wakati tunafanya kitu tusisahau pia sisi tuko hii dunia. Wakati tunafanya kitu tusisahau pia sisi ni wanadamu, ni wale wale pia sisi. Mwanadamu is to error. Nataka kukuambia hivi, leo hii Shiki ana shake juu alijua mimi nilipanda kwa life yake leo na nikamwambia Shiki, marafiki zako wako na video zako na si uongo, video ziko. Na wewe mwenyewe unajua Shiki alipromisiwa gari na Rish Kamunge.
Eh?
She knew very well. Yes, she knew very well what she was doing. Let us stop coming here to manipulate people na kuwadanganya, oh, nilidragiwa. Ulidragiwa na nani wewe?
Funguka.
Walikuwa marafiki. Na hata hii video yenye ilichukuliwa huyu Rish Kamunge alikuwa anataka kuiweka, ndio wakati huyu Shiki atakuja kuongea kitu yoyote wamewahi fanya, atamruka na hii video yake. Nyinyi tumieni akili nanyi. Hii video ilikuwa imewekwa, huyo aliweka video vizuri sana kwa sababu alijua wewe unajua maneno zangu za 1 2 3. Siku yenye utaongea mimi naye nitakuja na hii video yako. Kwa hivyo nina video, wewe na uwezi funguka.
Ndio maana kwenye maongezi yao Rish Kamunge anasema subiri, umiti kidogo, kuna kelele. Background yako kuna utamute. Ndio maana kwenye ile kwenye back kwenye maongezi yao Rish Kamunge tumesikia sauti yake akisema kwamba eti kuna someone ambaye ameingilia Google account yake amechukua video. Huyu Shikina akamwambia huyo ni nani ambaye ameingia mpaka amechukua video, na hizo video zinafanya nini huko Google? Si mmesikia hizo maneno? Chukua mic, endelea sasa.
Hii ilikuwa ya kumblackmail wakati yeye atakuja kuongea chenye tumekifanya, mimi naye nitatoa hizi video zako. So Shiki knows very well. Alikuwa anachukuliwa video na anajua vizuri sana walilambana, na yeye alikuwa amepromiziwa gari. Akuje ambia watu ukweli, asipoambia watu ukweli, ukweli itachimbuka tu bado. Hiyo ndio ukweli. Na mimi sina maneno mengi, nataka na simchukii, nataka kumwambia ukiona cha mwenzako kinanyolewa, tia chako nini, supu ama ni maji, hiyo maji, tia chako maji, sababu ulicheka Anabenta, saizi Anabenta anakucheka. Lakini pole sana. Maneno ukuta watu sio wanyama, ni sisi tu bado maneno utukuta. Pole sana, niko kwa kelele Boscan, bye.
Umeongea vizuri na umetupa siri nyingine kwamba kumbe alikuwa amepromisiwa gari. Haya yote ambayo yamefanyika ilikuwa mchezo wa kupata gari.
Mtume. But it makes sense, inaendana ile maneno ambayo Rish Kamunge akimueleza Shiki kwamba anahisi kuna mtu ameingia kwenye akili. Rish Kamunge wewe. Wa wa wa. Wa wa wa. Naishiwa nguvu majirani. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Mtakacha uvunguni shariti ainame, lakini kuna kuinama kwa staili nyingi. Sasa angalia namna amekimbia haraka haraka Rish Kamunge huyo, akachukua message za WhatsApp ambazo hazihusiani na mambo ya video akamtumia Shiki, na hizo message zilikuwa za TWD, na akidai kwamba kuna mtu ameitwa polisi, which is was very ni uongo yani. But Shiku, huyo moyo ndo rafiki yako wa ukweli. Mimi najua kuongelea vitu kwa umbali tu. Moyo ni ule rafiki ambaye ukikosea atakwambia, atasimama na ukweli wote. Moyo ni rafiki yako wa ukweli. Japo mara nyingi kwenye urafiki watu hatupendi kuambia ukweli ambao unatuuma. But Kamunge nawe chako kimotoni. Ngoja nisikilize. Wow. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Na huyu rafiki ya Kamunge asingenitumia. Unajua kwani amenitumia? Amenitumia baada ya Rish Kamunge kuitisha sana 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 sana. Unajua nilimchimba zaidi nikamwambia kwani umenitrust ukaamua kunipatia hizi mambo zote? Akaniambia ni kwa sababu unamwagaga chai za watu wengi, but sijai kusikia ukitaja jina ya mtu. So ni awareness kwamba kumuonyesha kwamba Shiki video zipo. Kamunge pia anajua. Kama mama, hemu ongea. Unmute.
Chai ya jioni. Hapa naona ni ma overthinkers. Kama mimi sijui kama na overthink kama mimi ndio naona ukweli hapa. Hii nayo hapana. Hii.
Tosha sambusa. Una overthink wewe. Emu kanyonge kwa jua ulale. Nyonga mpaka umwage maji matakatifu ulale. Ni nyege na kusumbua wewe. Yaani maneno yote ambayo tumezungumza hapa tukitumia herufi kubwa na herufi ndogo, ina maana kichwa chako kilikuwa hakijafunguka. Unakuja kujipumzisha hapa juu. Kojoa ukalale, toka hapa. Toka. Ehe. Majirani, kinachowachekesha kitu gani? Kinachowachekesha. Mtakuja ni mambo ni mengi.
Huyo Rishi kimemramba vibaya sana. Jana alikuja na kimbelembele hapa, ataka kumwaga chai sijui nini.
Rish Kamunge.
Boscan, niko na evidence. Boscan, evidence yake mwenyewe imeletwa leo.
But sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri ya.
Sio mtu mzuri. Aheri ya yule mtu ambaye anajua amekosea akaomba samahani akaenda.
Ya, alafu pia unajijua kama video iko, kwa nini wewe udemand hizo video viletwe?
Na anajaribu kumblackmail yule dem. Unajua kwa nini alikuwa anakataa? Ili kuprove wrong, yani kujiprove kwamba hakuna kitu kinachoendelea kwa huyo dem. Mpaka yule dem kaambia Rish Kamunge, I trusted you, nilikuamini sana, why this? Joan. Hello Joan. Nenda kavishe bwanako socks, ametoka kazini. Unakuja hapa moja kwa moja. Kama wewe unajiita kumai wake, wewe sipandishagi sudo, I beg.
Sipandishagi sudo hapa. Kama we ni sudo umetuma request, kojoa ulale. Nitajuaje kama ni mali safi na kuja kuonyesha kasusu hapa? Nakumbuka siku nilipata matatizo. Mali safi aliingia akashangilia, akapiga makofi, akacheka, akaenjoy. Sasa leo nana anaitisha michango, ndugu dada yake anataka kufa. Mali safi, malipo ni hapa duniani. Mary Mwita,
Ya sasa
poa sana, pokea upako tafadhali.
acha nikwambie, mi nimekuja kusikia utamu venye mnasikianga hapa juu.
Shusha mkundu. Nyinyi ndio mnapewaga mimba, mnakuja kusema mmepewa mimba ghafla. Eti unakuja kusikia utamu. Eh? Unakuja kutafuta utamu hapa juu. Ukishaupata, si ni mimba imeingia. Ikiingia, si ni chai inamwagika. Chanzo cha utamu ni nani? Si ni wewe. Msinitafute maneno. Msinitafute maneno. Umesikia mautamu pia na ukitafuta utamu hapa. Haki monster, mambo si ni mengi TikTok.
Wallahi mimi vile alivyosema tu nikaona labda ameona hiyo video amesikia.
Haki dunia inatupeleka spidi kweli. Wewe shuka, wewe unajiita nani wake, wache hizo mambo. Kuja na main account yako yani. Na nimeanza kampeni ya kublock pseudos by the way. Charlie. Hello.
Hello.
Habari yako?
Mzuri.
Haya, karibu.
Asante.
Ehe.
Kwema?
Si kwema. Funguka.
Ni salamu tu.
Akumanina salamu ziko ndio jambo toka hapa Ulundu Meru.
Tangaza.
Salamu zitoke wapi hapa? Kwema, salamu ni moja, habari yako salama. Unakuja na mtaratara. Eti ni salamu tu. Salamu namletea nani hapa? Eh? Salamu namletea nani hapa? Ni salamu tu. Mimi nakula salamu. Ukipanda hapa unakuja na mtaratara, kama umefuatilia kinachoendelea, unatoa maoni yako na utoe maoni ya watu wenye akili. Mambo ya salamu mimi ya nini? Mbona mnanitafuta ubaya saizi? Eh. Au mmerogwa? Eti salamu? Salamu wea? Salamu Radio Jambo huko. Peter Kiwesa alianikwaga huko na watoto wake. Unakuja kunitoa salamu hapa? Hello.
Bosca, saseni.
Hello. Poa sana bujubuju.
Gai, hiyo kipochi manyoya ilinyonywa wa.
Umeona video umeiona pia?
Mee,
Umeipata wapi?
niko nayo.
Hebu nikuone. Mshuka. Nikuepushe jirani, lazima nikuepushe polisi wasije kukukamata. Mama, umeona sasa? Umeona? Mumeona? Mimi namshusha sija kakamatwa. Msijiuze guys, kama umesha, kama imekufikia wewe. Mimi siwezi kusambaza uchi wa mwanamke. Ngoja waje kuvuruta hao mashavu watoe Shakahola mpaka Nairobi. Ngoja waje wakuvurute mashavu, na nimeona una mashavu kilo kilo 10, utafikiri una ndugu na Diana. Na kuona tu. Mdomo mrefu limuua muhusika. Iko Telegram. Ala. Eh? Telegram tena.
Sasa
Poa sana Rasta, karibu.
mimi nimefurahia sana sana sana.
Na nini?
Mimi kama kuna mtu alikuwa anafanya nisikie vibaya ni huyu Shiki.
Yeah. Kwa nini?
Shiki, hakuna venye utafurahia kuona mwenzako anadhalilishwa. Wewe ni rafiki yake, lakini unaunga wengine, unamcheka hadharani mbele ya watu. Kila live akiingia, mdomo ni Hannah Benta, Hannah Benta. Hakuna kitu mbaya kama hiyo.
But
Ile ya
wewe ina maana wewe ni adui yake, ni adui wa Shiki, si ndio?
mimi si adui ya mtu yoyote, lakini si fair, si fair ati sasa wewe unachangia wengine, si vizuri. Unajua, in the first place hao walikuwa marafiki, na mimi nikiwa rafiki yako hata nioneke, hebu ona, unaona Cheryl Gabriel alikuwa rafiki ya Hannah Benta, lakini venye walishikana na Samir, ye hakuongea anything, hata hakutaka maneno mingi, despite wao kukuwa marafiki, ye alijiondoa tu cha uzuri, nyi pambaneni. Lakini Shiki alifanya nini? Eh? Aliendelea kumdhalilisha venye atanunua sanduku waende wamzike sijui nini. Sasa saa hii nikakuwa Hannah Benta, mimi ndio naweza fungua sasa live ni chambe huyo Shiki. Naweza taka sana Hannah Benta afungue live yake sasa aongelelee Shiki juu hiyo walifaa kukuwa marafiki, lakini kakuwa Shiki sasa siku yake ndio hii sasa. Ya, siku za mwizi venye Kolo anasema ni 40 na zikienda sana ni 41. Ya Shiki ya leo imefika yake hata ijafika 40.
But kwa
Zake ni 35.
nini adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake? Sasa faida iko wapi hapa?
Si, hata mimi sielewi, sijui mbona wanawake tunachukiana hivi, sijui kwa nini tuna
Unaelewa kwa sababu no, unaelewa mbona umefurahia?
unajua Shiki anaweza kuwa alikuwa anaonea Hannah Benta wivu. Unajua kama yeye aliambililiwa gari na akakubali kupeana kipochi manyoya na anaona Hannah Benta yeye anapata tu through Samir hata bila maneno mingi, yani anaweza kuwa tu bado alikuwa anamsikilia wivu bado.
Eh? Shusha dread. Wivu where? Wewe unasema haujui kwani mwanamke anamwonea mwanamke mwenzie wivu. Na huko hapa wewe ni mwanamke unachomelea unafurahia. Sasa which is which? Eh? Wewe mwenyewe uko hapa unachekelea unafurahia, meno ya mwisho yanaonekana. Na bado unasema yo, Mungu wangu, Mungu tusamee. Ngoja. Mimi Hana sio adui yangu. Hana alinikosea guys, majirani ambao mko hapa ni. Hana aliongea maneno mazito siku ambayo nilikuwa kwa wakati mgumu. Na always mnajua vita za Hana zilikuwa vita zangu. Siku zote mnajua majirani. Hakuna kitu ambacho sijawahi kufanya. Nilikuwa naongea na Hana mpaka basi yani. Nikimshauri, nikimwelekeza. Mko hapa. Vita zote na kesi zote alikuwa nazipata, nilikuwa naingilia katikati. Siku zote nikiwa rafiki ya mtu, huwa najaribu kuprotect mtu ambaye ni rafiki yangu yani. Kwa gharama yoyote, hata kama nitatusiwa nitafanyaje yani. So, ngoja ni block huyu hapa, ni commute uende huko huko. Thank you. Hana ndo alinikosea for the first time yeye mwenyewe yani. Akaenda kusema kwamba eti nimetoa kafara mtoto na mke wangu. Mpaka nikachukua screenshot. Uzuri alikubali, alisema hivyo. Hiyo kitu iliniuma guys. Na anafanya hivyo akimridhisha nani? Samir. Yaani ananitukana mimi ambaye ni rafiki yake kwa kumridhisha bwana yake. Na anajua kabisa mimi na yeye tulikuwa tukimsengenya huyu jamaa, nikimwambia huyu jamaa hakufai. Focus hapa ulipo ndo pazuri. Wacha mambo ya kuzunguka zunguka. Nikimuelekeza mambo yanavyoenda yani. Sasa angalia wao kwa wao wanaanikana. Mimi ni nani nisiingilie hiyo chai? Lazima niingilie jirani. But I've been there for her. Anajua ni. Kuna vitu zingine siwezi ongea. Naelewa, lakini hajui kama mimi najua yani.
Yeye hajui kama mimi najua, lakini siwezi zungumza kwa sababu na respect watu. Kuna watu na respect privacy ya watu. But yeye ndo alinikosea yani. Na mimi kwenye vita sichokagi, nikisema tunaenda nalo, tutaenda nalo milele yani. But sio adui yangu.
By the way, after my birthday Friday, Saturday mimi nilikuwa live
Boscan,
Tulie kwanza Monster malize then uchukue mic.
aliingia live yangu
Ehe.
akaanza kuandika
Boscan, mambo vipi?
We kumanina, si usubiri. I'm sorry.
ongee, wacha ongee,
Ui, Mungu nisamehe, astaghfirullah. Mungu tusamehe madhambi yetu. Huyu ananipanisha na mumute na jani mute. Monster anaongea na pia anaongea. Haya, I'm so sorry.
wacha ongee, wacha ongee.
Chumba. Chumba karibu sana. Haya. Karibu Chumba.
Asante, unaweza sema one time
Umeona sasa? Nikiambia kuna watu mmerogwa unakataa. Umevaa masuti yako meupe na nania nyeusi hapo ndani. Sasa umepanda tu hapa juu kuniambia niseme one time. Haya, nimeshasema one time na ushuke. Thank you.
hapo.
Shuka. Hawa ni wenda wazimu. Nini inaendelea duniani? Monster, malizia sentence yako.
Alikuja Saturday night kwa live yangu mkiwa hapa live, so mimi nilikuwa na One Army, si unamjua One Army wetu huyu.
Namjua ndugu yetu yule, yeah.
Tulikuwa hapo tunasikiza music, akaanza kuandika ujinga ujinga, nikamwambia umeingiaje kwanza hapa, nimekublock mimi kwa main yako nimekublock. Aliingia na ile backup yake akaandika ni block. Nilimwambia moderator mblockini tu, alafu One Army akasema mwache, nikamwambia no, mwache aende zake tu, sitaki kusumbuana na huyu mtu.
So Hanando amejiingiza kwenye hii ngori yote ambayo inaendelea. Hanando alijiingiza
Yeah, mimi vita vangu ilikuwa ni ya Captain Samir, mimi hata sijamtaja mahali, yeye ndo alikuwa amejiingiza kabisa.
na siku zote majirani, mwanaume kwa mwanamke si marafiki. Mara nyingi wanawake wanakuwa maloyo zaidi kuliko wanaume yani. Wewe kama uko hapa ni mwanamke, usiwe ingilia vita za wanaume eti unamtetea mwanaume ambao uko naye yani. Sasa angalia kiko wapi? Wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe sasa yani. Umeshakosana watu ambao walikuwa ni marafiki zako. Mambo ni mengi. Nyinyi watu ambao mnasema hapo Trisha hajatuma, Trisha akitaka kupanda nitajua yani. So kama hajasema anataka kupanda, please punguzeni.
Alidanganya kuhusu about me, alisema Monster alikuwa na game. Mimi sijawahi kuwa na game. Hata birthday ilikuwa ni hii juzi Friday nilifanya. Wanajua ya TikTok.
I know.
Yeah. Na ndio hivyo dunia tutaona mambo mengi.
Oh, Subira ameshatoka. Ni kumbe alika kwa guest. Yaani watu kwa guest ni wengi mpaka nashindwa kutambua watu wangu wako wapi yani. Subira ameshatoka. Na hii ni nyimbo nimekaa hivi.
Mungu wangu, mshushe. Boscan, mimi sija request kupanda.
Haujatuma request. Subira tuma. Okay. Si nimekuona kwa guest ndio maana nimekupandisha.
Sorry, itakuwa bahati mbaya.
No. Subira simuoni kwa huyu hapa. Sorry. Ina maana nimekasirika. Guys, nisaidie kufollow hii account na account yetu hii. Follow Subira Majirani. Account iko private but nita nitawapokea. So make sure umefollow hii account ya Subira pia yani. Thank you so much guys. Haya, mmesema video iko wapi? Ipo Betty, video ipo kwa mashavu yako. Umekuja sasa hivi umechelewa, unakuja kutuuliza utafikiri umetutuma kazi. Umetutuma kazi Betty. Kichwa kama Queen.
Hi.
Habari yako? Unakaa mrembo mashallah. Karibu, chukua upako. Unaonekana mambo ni one time wewe. Karibu. Queen.
Siko in a condition ya kufungua mic, samahani.
Kufungua mic au kamera? Sija kuelewa.
Kamela, sorry, sorry, Kamela.
Kamera au kamela?
Jamani.
Lazima tuelewane jirani. Lugha ni nyingi. Kuna kamera na kamera. Chagua moja.
Ile ambayo umenitumia.
Haya, safi sana. Haya, funguka jirani, funguka. Pole.
Sina cha kusema.
Umetuma request ya nini hapa juu? Kama unataka kusema.
Kitambo nilikuwa nishatuma kitabu but kwa sasa sina la kusema. Samahani.
Umeishiwa. Haya, sipandishi tena. Na ulimi wako mzito. Ndio sasa ungesema kitu gani haujui kusema kamera? Eti kamera. Kamera where? Hata huo muda mwingine ambao tungekupandisha ungeongea nini ikiwa hujui? Eh? Hujui kutofautisha L na R. Ungeongea kitu gani kakuelewa hapa juu? Yes, unaona Lola kazi, Lola kazi nzuri sana. Thank you Abujubuju, thank you so much. Wewe pole sana. Ah, wewe ndio umekosea bwana, kuja kunivuruga. Sijamuona Baha. Ule mwanamke anaitwa Baha, sijamuona tangu siku ile juzi ile tulipiga story hapa. Sijui kama yuko salama, sijamuona yani. Hello Bri.
Boscan, salamu alaikum.
Wa salama, karibu.
Asante.
Ehe.
Mi nilikuwa na hili la kusema machache tu.
Funguka.
Kuna huyu kijana mwenye wanasema alikuwa molested, alafu hakurudi tena kuendelea na kesi yake. Hilo jambo linasikitisha kabisa
Okay, malizia.
kabisa. Mimi kama mama, kama mzazi, ningependelea huyo kijana mfungulie huyu mwanamke Rish kesi hiyo ya kukuwa molested. Asiogope kuwa video vyake vitakuwa leaked, asiogope kuwa sijui nini itafanyika, but amefanyiwa unyama. Hakuna mzazi anayezaa mtoto na atake kufanywa hilo jambo yenye Rish alifanyia huu mtoto wa wenyewe mpaka akamfunga mdomo. Hiyo ni makosa kubwa sana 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 kabisa. Afungue kesi kuhusu hiyo molestation juu waliuza shamba, surely wakupatie pesa kijana wao.
Kesi ishafunguliwa. Bri, sijui kama ulisikia vizuri. Kesi ishafunguliwa
Okay.
tangu Februari huko. Na nimeonyesha mpaka nani OB hapa.
Okay.
Sasa sijajua kama ulikuwa haupo au but
Oh, hiyo OB ilikuwa ya hiyo kesi.
ni hiyo kesi. Yeah.
Oh, ni sawa, ni sawa.
Yeah.
Asante,
Ya kesho huyo kijana atakuwepo hapa akitueleza mengi zaidi yani, panapo majaliwa ya Mungu.
hiyo ni sawa.
Yeah.
Hii ya Rish imekuwa too much, too much, na serikali imemwachilia kwa muda mrefu. It's high time sisi kama Wakenya tuweke mguu chini, tuseme imetosha, because huwezi kuja kufanyia watoto wa watu hivyo. Kama amesema ameshikana na Kanyari na kumaanisha pia Shik ako ndani ya hiyo maneno yenye inafanyika, ndo akubali kuja kuambiwa kuwa atanunuliwa gari na sijui nini na nini na nini. Kuna vitu vingi basi wamefanya. Mi siwezi kukununulia we boss kana ati gari kwa sababu umenipatia utamu siku moja. Amna, lazima kuwe kuna mazungumzo, lazima kuwe kuna ujuani. Tumejuana kwa muda mrefu,
Yeah.
tumejuana kwa muda mrefu ambapo kuna siri zangu zenye unajua zenye ninafanya, ndiposa nimekuahidi unipatie utamu nami nikununulie gari. Haiwezi kuja bure hivyo, na this is enough. Kanyari na Rish, it is enough. Enough of molesting our girls, molesting our boys. It is too much. We need to put a stop to this. The same way people, sisi twajaribu kuombea nchi ikuwe sawa, wengine wanaigandamiza kabisa na madhambi zao na maovu yao. Hii imetosha. Ya Rish imetosha. Asante Boscan.
Shukran B, umeongea vizuri, asante sana. Shukran sana.
Asante.
Yeah. Okay.
Majirani, follow kama huja follow account ambayo unaiona hii hapa kwa big screen, pia naomba uifollow, ni account yangu hiyo baba lao, si mnajua. Ifollow pia, account yetu ile nyingine haijarudi. So imagine ni basi tu ni Mungu alinipa hiyo moyo wa kunani yani wa kuvumilia. La si hivyo mngesubiri zaidi ya wiki nzima yani. Hizi chai zote msingekunywa. Ile account ilienda. So make sure umefollow account hii ambayo niko nayo live na hii ambayo nimeweka big screen. Thank you very much kwa ambao umeifollow. Huku ndugu yangu Mosa pia lazima mumfollow tukienda nalo. Subira pia, Subira she's amazing person. Ni mtu ambaye hutusupport hapa bila kuangalia maneno ya watu na vitu vingine yani. Pia muhakikishe pia mmemfollow yani. Insha Allah, kuna mtu alinitafuta, atakuja hapa, akija pesa yenu ya chakula ikipatikana nitawaambia yani. Yeah. Yuko private, atanani, unaelewa?
Inshallah Jumamosi.
Jumamosi ya?
Inshallah baada ya hiyo nini game yako. Basi mimi nilikuwa naona ni kesho hiyo game.
Kesho tarehe 2.
Oh, okay.
Bado still have time. But pia tumbo inaniuma monster, sio siri, yani hiyo game inanisitua.
Inshallah. Ah, lazima pressure lazima.
Kila nikichungulia nikifikiria napata tumbo la kuharisha.
Usijali, usijali. Usijali ndugu yangu.
Naogopa sijui itakuwaje yani.
Ah, usijali. Tuko na plan B, hata usijali.
We monster, sio mchezo.
I know, I know. Sasa nikuulize kuhusu huyu Jose huyu.
Ndio. Ni tarehe 3 guys, kuhusu Jose,
Amesema kesho atakuja na huyo brother yake.
Yes, amesema atakuja naye.
Tuokotea mtu barabarani itakuwaje? Tutamwamini vipi?
No, kwa sababu tuna contact naye chini ya maji, so tunajua namna tutapiga hata video call, tunajua namna ya kuna, nitakuelewesha hiyo kitu yani.
Okay. Haya, sawa.
Na ndio maana jana sikutaka watu wawe na poa sana baby.
Ya kujaji haraka ya.
Sikutaka jana watu wawe na sympathy na vitu vya hapa, ili nifuatilie hii chai kina kindani ndani yani.
Ya, ni kweli.
Yeah. Baby girl, asante sana siku zote kwa kunisupport. Pia wewe ni uko katika watu ambao siwezi kuongea mengi. Mungu akujaze kila la heri kwenye maisha yako zaidi yani. Saa ngapi? Siku muda wangu ina maana siku zote unaniuliza saa ngapi? Haujui siku yangu ya kuingia live. Always naingia saa 2:30 Kenyan time. Saa 2 ukinikosa saa 2 sijaingia, nitafute mpaka saa 2:30 yani. 8 to 8:30 lazima utanikuta live. Ukiwa haujaniona ujue siku hiyo sitokuja live. Huo ndo muda wangu yani wa kuingia.
Hizo game saa ngapi? 10.
Game itakuwa 3rd of July. Ina maana itakuwa Thursday.
Yes.
Thursday itakuwa saa 4 usiku, 10 p.m. Kenyan time. Ndo ni itakuwa hiyo game.
Kwa post iko kwa nchi yoyote huko, kama uko Europe, sijui uko Amerika, sijui uko wapi Kenya, so iko hapo tena.
Leo nilikuwa nafikiri nimeenda chooni. Nimeenda kwa choo leo.
Ah, lazima pressure, mimi nakwambia.
Nikisikia ushakuona ndo ninaunganika naye na nazungumza na huyo jamaa. Hello brother. Are you sure you gonna win? Ah, kumanina. Ameniambia hivyo wallahi, si nimekutanishwa naye kwenye simu. Nikaambia kwani unasema hivyo unakuja kunitishia? Akanambia no, nakuuliza tu yani. Nilivyokata na mimi naye nikajikaza kisabuni. Nikajikaza kisabuni. Alivyokata tu simu na huyo manager, si manager, nikakimbia kwa choo. Nenda kwa choo nikajifungia kidogo.
But mimi nishaenda kumchunguza pia, lakini hana nini tu.
Ako 42, si ni 42 ile 43.
Ya, nishamuona, nishaenda kumchunguza. So haina, usitie shaka, inshallah itakuwa poa.
Allah afanye wepesi yani.
Ehe. Mungu yuko.
Si huyu ni nani? Ngoja tumsikilize pia yani. Posta hii ndio posta ambayo imetengenezwa RISH KAMUNGE. Lakini mbona wamemfanya akapendeza zaidi hapo. Walitakiwa pua waitengenezwe pua kubwa kubwa, midomo iwe mizito, lakini sasa ile mtengeneza posta imekuwaje yani? Anyway, hiyo imetengenezwa na Uka na hii RISH KAMUNGE lazima tumkimbize kwa mtandao. Haya Tom, habari yako? Haya shuka.
Na wewe pia shuka. Si tufunge tu tuondoke, yani masaa yangu ya kukaa live najua yameisha Monster.
Hata mimi time zangu za kwenda kulala.
Yeah, nafikiri tu tufunge majirani.
Ah.
Tufunge.
Na wewe pia upumzike, jana umekaa sana, ilikuwa mimi mpaka nimelala kwa guest.
Na hapa mkojo umenibana kufa mtu.
Haya haya, mimi nashuka, inshallah tutapatana kesho basi.
Yeah, au ngoja ni umwa. Ah, subiri wewe.
Haya, nenda basi urudi. Majirani mnasema nini? Ati tunaenda Kopa sio? Lazima ashinde PK. Mimi nakupenda Monster. Okay. Asante. Headmaster hajafika usi. Monster njoo nikupembeleze. Wewe mimi niko na bibi unikome. Niko na mtu. Mtaki mwingine. Ah, sitaki moja tu yanitosha wa.
Have you taken it already? Okay, just a few minutes, like 5 minutes, I'll be back, yeah? Okay.
Oscar, ungemute tunakusikia mpaka huku wa.
Yo. Eh? Ah ah.
Ah, hamna hamna. Hamna.
Mama yangu we. Nitaanikwa kesho. Eh?
Hamna hamna.
Ah, okay. We, umestuka.
Haya, inshallah ndugu yangu, acha tukalale sasa.
Inshallah, shukrani sana ndugu yangu, jazakallah khair.
Hata wewe shukrani ndugu yangu. Haya.
Haya. Ngoja nije big screen hapa. Kolo, uko hapa? Collins. Majirani, make sure umefollow, umenifollow na baba lao na umefollow nani, umefollow Subira hapo. Kolo pia nafikiri hayuko, ngoja tumsaidie hivi. Unangojewa na nani? No, naongea na watoto. Na naambia namaliza, naambia dakika 5 nitakuwa nimeshafunga natoka yani. Only 5 minutes. Mkojo kama mfereji BK koma. Kama mfereji kwani mboro si kubwa? Hata mboro yenyewe kubwa. Ulitegemea mkojo uwe mdogo. Tarimbo niko vizuri. Ulitegemea mkojo uje tu kidogo kidogo. Lazima utoke kama mvua. Si mko na maneno huko nje. Ngoja nifunge nikasikilize familia. Subira naona amekufollow, utaenda uko private, utakuja ukifungua tutatukana hiyo kitu. Niondoe hizo box ambazo ziko. Haya. Nakuja hapa. Good. Bye guys. Nawatakia usiku mwema majirani. Mungu awaongeze kila la heri kwenye maisha yenu, awalinde kila la shari. 1.3 millions. Asanteni sana. Mungu awazidishe kila ambalo mnahitaji kwenye maisha yenu majirani. Nimependa zaidi kitu kingine kinaendelea kunifurahisha, sijaona watu wakipigana vita matusi comment section, which is hiyo ni improvement kubwa sana. Kuona live ya masaa mangapi inaenda bila matusi bila nini, tunakamua tu kucheka na vitu vingine yani. Asanteni sana na Mungu awabariki zaidi na zaidi yani. Nafikiri mliokoka, wallahi billahi. Sionagi matusi tena hapa yani. Hapa kwetu watu tunacheka na tukiendaga yani. Na kwa wale mahaters ambao mko hapa, haters endelea kunitazama namna Mungu siku zote anaendelea kunibariki yani. But sina ubaya na mtu. Adui yangu ni mmoja. Na kila wewe ukiamua kufungua na kuanza kunitusi na kufanya vitu gani, imagine I don't care.
I just naendelea na mambo mengine, ni kwa sababu mnataka kunitoa kwenye mstari yani. Na mimi siku zote huwa sichokozi mtu, huwa na focus. Majirani, asanteni sana kwa mapenzi yenu na kwa mapokezi yenu yani. Mungu awazidishie kila la kheri kwenye maisha yenu. Awalinde nyinyi na familia zenu. Asanteni sana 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 sana. Bye guys, bye. Have a good night. Ngoja nikaangalie watu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.